Nielewe baby, nitakukatia bima. Nielewe kibati penzi limechina. Nielewe dua zangu kwako ni uzima. Ah.
Mke wangu, nilikwambia utapapenda. Unapaonaje?
Kwa kweli, Baba Hashim, kwa kweli pale ni pazuri, yani pana upepo mzuri kama vile yani tumejenga maeneo ya baharini. Pazuri kweli.
Nilijua tu utapapenda. Hashimu simuoni, yuko wapi?
Hashimu atakuwa ametoka nje anaangalia angalia mazingira huko nje. Si unajua ameshapata marafiki, kwa hiyo atakuwa huko nje anazunguka zunguka.
Nimepatia shule. Sasa Jumatatu tumpeleke shule. Au unaonaje?
Haina shida. Hashimu hana tatizo kabisa mume wangu. Mpeleke tu shule.
Basi haina shida kama umepapenda, basi mimi ngoja nijiandae niende kazini.
Haya.
Sorry.
Oa. Sorry kitu gani? Yaani unanipusha afu naomba samani.
Si nimekuomba samani alafu ni swala la kawaida tu.
Yaani wewe barabara kubwa yote unanipusha na unioni?
Nisamee bana, vitu vya eti Lawrence. Sasa hapa kuna tatizo gani jamani?
Na maana uoni au?
Basi nisamee.
Wewe, si unamwona huyu ni kipofu huyu, ana miwani kipofu huyu. Achana naye.
Kiru, hebu mshikisha adabu. Vijana kama ukiwacha wanadharau sana hawa.
Oh, unanijua vizuri.
Hamna, sikujui.
Kwa makini, huu ni mtaa wetu. Boya wewe.
Hashim, nyanyuka sisi tuondoke.
Hata sasa hivi nanyanyuka. Sasa mwanangu, mbona hujanisaidia Lawrence?
Sasa wewe hujui mambo sisi yanaendaje.
Amna, hata kama sijui mwanangu, sasa ndio unaniachaniza mwanangu.
Si ndio nataka nikuelezee hawa jamaa sisi ni wameshindikana hawa.
Lawrence wewe hamna bana. Achana na mimi bana Lawrence.
Kwa hiyo sisi ni safari inaishia hapa.
Poa tu mwanangu.
Basi sasa sisi ni haina noma sasa, lakini mimi
Poa bana.
Mwanangu Hashimu, kila kitu kimeshakamilika shuleni. Kwa hiyo cha msingi Jumatatu shule na kupeleka. Nadhani kila kitu kimeshakamilika.
Hashimu mwanangu, nenda ujitahidi ufanye vizuri shuleni.
Mama.
Ukumbuke elimu ndio ufunguo wa maisha. Sawa mwanangu?
Mama usijali. Baba, wala msijali. Nafikiri mnajua uwezo wa mwanenu mimi nikoje. Sitowaangusha. Nitajitahidi mama yangu.
Kaka, mimi utasoma utanipandisha ndege.
Sawa.
Sawa sawa kabisa.
Basi wewe uko vizuri kidogo, usijali. Mimi nitakupandisha tu. Baba, mama, basi tupo ndani.
Haya.
Na wewe jitahidi sasa na wewe usije kuniangusha.
Usijali.
Okay. Nipo na mwanafunzi mwenzenu hapa, ni mwanafunzi mgeni ambaye tunahitaji mfahamu. But so kwanza nataka niwatambulishe mwanafunzi mgeni. So kwa hiyo nitampa nafasi mwenyewe jitambulishe, anaitwa nani, katokea wapi na atakuwa na sisi kwa muda gani. Unajua kuna wengine wanakuja hapa wanasoma wiki mbili, kwa ziada wanaendelea, so tujue tutakuwa naye muda wote au naye ni wa muda mfupi. Karibu wanafunzi wetu tuweze kukujua. Karibu.
Asante. Na huyu dada anasoma darasa hili. Hawa si ndio watu walionifanyia fujo? Na Lawrence anasoma darasa hili. Sijui kama nitaliweza. Naitwa Hashim in English. Sorry kidogo. Tajitambulisha tu Kiswahili. Naitwa Hashim Kaboma, nimetokea Mwanza. Nilikuwa naomba ushirikiano wenu.
Karibu.
Karibu sana.
Kwa hiyo nadhani mimi hamjanijua vizuri, naitwa Mwalimu Jimmy.
Ni mwalimu wa discipline, kazi yangu ni kunyoosha wanafunzi wenzio. Ndio maana unaona wametulia vizuri. Kwa hiyo kwanza hebu chomekee hiyo shati. Kusudi nionyeshe discipline ya ndani, chomekee hiyo shati. Na kisha baada ya hapo daftari zote zinakuja kwangu. Jamani, nafasi yako ile pale, unaweza kukaa pale, naona kuna wanafunzi wao wajaje. Sawa. Pita pale ukae. Mimi nadhani niwaache muendelee na majukumu mengine, wakati huo Black endelee kuandika hizo notes. Aika.
Yes.
Mbona muda umeenda sana kuwa hapa?
Nipo tunajisomea mwa.
Okay, sawa, najua muda saizi umeenda, jitahidi
Ndiyo, lakini nipo namalizia.
ukitoka hapa upite ofisini kwangu eh. Kuna mazungumzo mafupi na wewe, sawa? Hakikisha umekuja.
Lawrence, naona hujaingia kwenye maombi.
Sisi unajua mara moja moja sio mbaya.
Sawa, lakini Mungu inatakiwa asikilizwe. Sasa hivi wale washikaji mwanangu, mbona wanajitia kiburi sana wale?
Ah, wale sisi ni kina Kirui wale.
Basi
Au sisi ndio wababe skuli nzima hiyo.
ila dawa yao ipo jikoni.
Hilo mimi siwezi hata kukupinga maana siku zote wanasema sisi ni chenye mwanzo akikosi mwisho.
Yule binti wa katikati nani kweli?
Huyo si Haika huyo. Ndio Slay Queen hapa sisi ni skuli hapa.
Fanya basi miujiza nimpate.
Ah, si ni unanifurahisha sana. Huwezi mtoto kama huyo.
Sasa kuchekesha nini sasa Lawrence hapo?
Hao watu si wana watu wao, wewe hujui mambo hapa shuleni si ni yanaendaje.
Lawrence. Toka nimeingia darasani sijamuona Aika.
Kweli haonekani mtoto. Hayupo sasa.
Alafu nikuulizie ile swala la Aika vipi kaka?
Kumbe sisi ulikuwa serious kuhusu hilo swala?
Niko serious kabisa na ninamaanisha.
Ah, mimi nilijua sisi ni masiala hayo.
Masiara kiaje sasa?
Wewe si unaweza kumiliki mtoto kama Aika wewe?
Mbona napenda sana kunipuuzia mzee? Vipi Lawrence?
Yule si ni umwezi yule si wa low class, yule ni mtoto high class. Umweza wewe?
Sawa, kiaje sasa?
Ya wewe si unapenda kuambiwa ukweli au unapenda si ni kusikia uongo?
Muda ule nilikuona unampa hela Paula. Ulifanya nini?
Ah, yule si ni shemeji yako yule.
Kama ni hivyo ulimpataje?
Nilitumia sisi ni njia mbadala. Wanasema ni kutumia sukari ya warembo. Lazima utumie do. Miliki sisi ni watoto wazuri kama Paula vile.
Mimi naamini nitampata tu Aika.
Hizo si ni ndoto za Alinacha.
Basi.
Aika, mbona uko hivyo? Alafu umechelewa kuingia darasani.
Niacheni kwanza, nitaambia baadaye.
Alafu mbona uso wako umepoteza furaha? Tumwache atuambie baadaye akiwa sawa.
We Aika. Aika, hebu fungua mlango mwanangu, una shida gani?
Mama, siko sawa kwa leo, naomba nipumzike basi.
Unanipa hofu mtoto wangu, hebu fungua mlango basi.
Jamani mama, naomba basi nipumzike. Odi mwalimu.
Oh, Aika. Karibu kwenye ofisi ya Mwalimu Jimmy. Karibu, karibu.
Asante.
Haya, unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri.
Eti eh? Karibu. Unajua Aika, wewe ni binti mrembo, so ni binti mrembo sana. Obvious, ndio maana ule muda nimekukuta na marafiki zako pale, nikataka wewe peke yako nikuite, na ndio maana ulivyojitenga nikakuhitaji uje ofisini kwangu. Unajua nataka nikufanye uwe binti mrembo, yani ambaye ni tofauti sana katika maisha. Nifanye maisha yako ya shule yaende vizuri.
Lakini mwalimu, mbona mimi naishi vizuri tu na marafiki zangu, tuko vizuri na wanafunzi wenzangu. Maisha gani haya?
Hiyo ni sawa, nadhani maisha ninayozungumzia mimi nahitaji nikufanye uwe malkia wangu.
Mwalimu, yaani mimi sikuelewi kabisa. Unamaanisha nini?
Na sasa nahitaji tuwe na mahusiano mimi na wewe.
Mwalimu, lakini mbona mimi naona tuko vizuri tu, mwanafunzi, mwalimu, mahusiano yetu ni mazuri tu.
Ndio. Mahusiano yanayomaanisha mimi ni mahusiano ya kimapenzi.
Kwani mwalimu, hapa shuleni umeona mwanafunzi ni peke yangu? Mbona mabinti ni wengi tu? Siwezi kabisa jambo unalolihitaji na siko tayari kabisa kwa hilo.
Wewe ni chaguo. Wale wengine sawa, naona rafiki zako kina Paula, kina Joan, lakini wewe ndio the first one kwangu. Ni chaguo.
Mwalimu, sitaki mazoea na naomba uniache kabisa. Sawa mwalimu, sitaki mazoea.
Unaleta jeuri eh? Mimi ndo mwalimu wa discipline. Takuonyesha. Niletea mzao kwenye ofisi yangu.
Ndio. Hapa shuleni kama hazipandi si shule kidogo unaweza ukaiona ngumu.
Hicho unachokiongea kiko sisi ni sahihi. Kwa sababu gani? Hususan inapofika kipindi kile sisi ni cha mitihani.
Lakini pia kuna mambo mawili. Kama shuleni una
Mr. Dax. Mambo si ni anasonga. Ndio.
Kumbe mnafahamiana?
Huyu si rafiki yangu anaitwa Dax. Dax.
Okay.
Huyu si rafiki yangu anaitwa Hashim.
Hashim. Sawa sawa.
I see.
Bro, inaonekana ni mgeni hapa, si ndio?
Ya, sikuwepo hapa, mimi nimehamia tu. Lakini kipindi wewe unaingia hapa na wewe pia ukuwepo hapa.
Oh, sorry. Sikukwambia alikuwa na matatizo ya msiba, alifiwa sina babake mzazi.
Okay. Pole sana ise.
Shukrani mwanangu. Ndio hivyo, japokuwa mzazi kanitoka ila maisha yataendelea kama kawaida.
Na siku zote unaambiwa kazi ya Mola haina makosa.
Pole sana.
Poa poa, karibu mwanangu.
Ila pia karibu pia wewe maana
Basi tupo hapa. Tunaweza
Aika, hivi unamuelewa Paula? Yaani kila siku anamchukulia Lawrence hela.
Bwana na wewe mwenzangu hilo umeliona. Yaani mwenzetu hata simuelewi. Kila siku nimeshaongea. Hana mapenzi ya dhati kabisa yule.
Mimi mwenyewe nishamwambia Paula mwache mkaka wa watu asome.
Yaani bora hata na sisi tunajulikana hatuna mapenzi kabisa. Haya mwenzetu.
Yaani mimi nishamwambia kabisa.
Mjambo.
Jambo shanti.
Marahaba, mambo. John, unaitwa na Mwalimu Mbegu. Haya, changamka. Aika. Mwanafunzi pekee mwenye sifa ya kupendwa na Mwalimu Jimmy.
Mwalimu wa discipline. Unajua wewe ni binti mrembo sana, eh? So bahati hii shuleni hapa umepata wewe tu, hakuna mwingine zaidi yako.
Mwalimu, mbona nisumbua sana? Kumbuka mimi bado mwanafunzi, nahitaji kutimiza ndoto zangu. Nipe uhuru basi.
Mimi Jimmy sikusumbui. Wewe unaelewa. Ukiwa na mimi nitakufanya malkia. Najua una ndoto, utazitimiza tu.
Acha inistui kabisa.
Naona sasa unataka kunipandishia mashetani yangu ya adhabu, ni kuadhibu ipasavyo, si ndio? Mimi ndo discipline. Ukiendelea kunikatalia nitakudiscipline ipasavyo. Sasa kazi kwako. Good day.
Hivyo mwalimu umekuja kufundisha au umekuja kutongoza wanafunzi?
Sasa utaelewa.
Kwenda mwana kwenda.
Ila wazo lako sio baya bro. Ila sasa bro utampataje bro?
Dabsi, sikiliza nikwambie. Najua Aika sasa hivi anijui, lakini nitafanya kila mbinu mpaka mimi Aika nifahamu.
Huyu jamaa mambo sisi ni anayofanya ni kama sisi ni ya form. Hapo sister, mimi sisi nakumind wewe.
Oa. Ile siku ulipunga mjanja. Fanya taratibu leo tupate chai.
Unafeli wapi wewe? Toa hiyo pesa vipi? Kina miwani yake kama madenge na pimbi hapa.
Chelewesha mwanangu ujue.
Jamani sasa hiyo yote sasa si jamani ya nini hayo?
Oa.
Usiingilie haya mambo. Hayakuhusu kabisa.
Toa pesa bwana, unatuchelewesha.
Wapi sasa?
Kiona basi wewe fanya unavyoweza basi.
Aha. Si umeamua?
Basi poa.
Sogeni.
Wewe amua.
Sasa ngoja leo nikuonyeshe.
Tupigane, si ndio hivyo?
Si ndio umeamua?
Basi poa.
Naona sasa sisi ni mtakuja kuumia. Naona sasa. Dawa yako sisi nimefika jikoni. Hao. Yes. Yes. Wow. No. Vimeenda.
Endelea kusalimia kaeni. Aika na Hashim, leo mmeingia kwenye 18 za Mwalimu Jimmy, mwalimu wa discipline. Nitawa discipline ipasavyo. Nahitaji daftari zangu zote za somo langu juu na nyokeni. Wakati daftari zinaendelea kuwa juu, mabondia wa shule hii mliopigana leo huku jamani, nawajua vizuri, msitaki niwataje. I say, we Kirui na rafiki zako huku, na wewe rafiki yake huko, Hashim na rafiki zako huko, hatuelewani? Hashim na rafiki zako huku. Mimi ndo discipline, nilikwambia usiingie kwenye 18 za Mwalimu Jimmy, sasa umeingia. Sasa unakuja juzi unaleta jeuri. Hii shule ni yenyewe. Haya, fungueni hizo daftari. Mwisho. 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 Nataka nione. Wakati unaendelea kukagua, pigeni magoti, sijawahi kuja kunishangaa. Magoti, mikono juu. Juu. Amkutumwa mpigane. Fungua.
Sorry sana, jana Madam Neema aliniagiza.
Niletee kibali tupate uhakika wa hiyo kazi. Fungua mwisho. Hapo mwisho. Vizuri.
Sawa, Madam Lema hajafika leo shule.
Sasa usitumie njia hii kama kigezo cha kunikwepa. Naomba upite mbele baadaye.
Ticha, lakini jana aliniagiza mada.
Sawa, ndio nakwambia kule mbele tutaelezana vizuri. Na kama hujaandika sawa, tafadhali pita mbele. Tutajieleza mbele kwa mbele. Naomba pita mbele, tusibishane. Nimekagua. Hebu ili zoezi nalisitisha kwanza kwa muda. Jamani, sitaki usumbufu. Ninyoshe mikono juu hivi hivi. Mimi sikuwatuma mpigane. Sasa we Kirui na ujanja wako wote unapigwa na mtoto Hashim. Unapigwaje sasa? Sasa kinachofuata ni adhabu. Twendeni ofisini kwangu. Chap chap. Mimi ndio discipline wa shule. Twendeni kwa discipline. Darasa hili naomba utulivu eh. Na kama hujachomekea adhabu ya pili.
Huyu jamaa sisi ni hatari sana, ndio maana jana hakuweza kutokea sisi ni skuli.
Bro, nakuamini sana bro, unajituma. Ehe, hebu tupe uondo sasa baada ya kupajua kwa kina Aika ilikuwaje bro?
Ah, kumbe mmenogewa na story.
Tupe story yes.
Ah, jana nikasema kwamba siendi shule sasa, unaona?
Sawa?
Nikawa nimeng'ata kodi sasa, nikakaa bling bling. Nikasema naenda kwao sasa kumsubiria Aika.
Sawa sawa.
Leo lazima nimwambie Aika. Kwa nini mimi nakuwa mwoga mwoga, nakuwa bwege bwege?
Hashim, mambo?
Ah, poa vipi?
Safi.
Ah, kumbe unalifahamu jina langu?
Ndiyo, nakufahamu. Pia nakufahamu kama mwanafunzi mgeni shuleni kwetu. Pia nafahamu kuwa ulimtia adabu Kirui.
Ah. Basi sawa.
Pia babako namfahamu, kwa unapafahamu.
Una uhakika upi kama pale ndo nyumbani?
Uhakika wangu sababu nilimwona babako alikuwa anapenda sana kutaja Hashimu, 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 jina la Hashimu lilikuwa halimtoki mdomoni. Alafu kingine babako akamwambia babangu, binti yako ni mrembo, afaa kuoana na mwanangu eh.
Ah.
Nimekumbuka. Jana wewe si nilikuona unaninyatia eh?
Hamna. Nilikuja tu kutembelea masomo.
Ah.
Eh.
Basi sawa.
Eti.
Ah, kweli.
Ah.
Karibu kwetu.
Ah. Ah. Ndio hivyo wazee.
Sasa hapo hapo safari ndio imeanza sasa, tukakaze buti.
Ah, noma sana. Tuendelee sisi na miseko.
Oya, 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 oya. Kaeni kimya na wala sitaki kusikia mkizungumza chochote. Hili ni onyo hasa kwako Hashim. Taarifa kutoka kwa babake Naika, hamtakiwi kutembea na mwanaye wala kujihusisha katika mahusiano. Atakayejihusisha atapotea.
Sasa hii ishakuwa noma sasa. Huyu utakuwa ni American Ninja sisi nikaingia hapa.
Hamna bro, hamna. Huyu utakuwa ninja kutoka Japan.
Sikilizeni niwaambie. Hapa hamna cha ninja wala nini. Huyu si hakuna cha American Ninja kutoka sijui wapi. Huyu ni Mwalimu Jimmy huyu.
Huyo Tadashi Yamashita au Lijimai Shita.
Mimi nawaambieni viatu alivyovaa kabisa ni Mwalimu Jimmy jamani. Mbona mnanikatalia mimi?
I said tuondokeni.
Basi sawa.
Yes. Watoto wajinga kweli. Naamini mimi ni ninja. Uliona wapi ninja tukunyema kama mimi? Mimi ndo mwalimu Jimmy bwana. Sitaki kuona mahusiano na mtu. Aika. Aika wangu mimi. Ah, Hashim. Vipi?
Safi.
Naona unapiga piga ruti kidogo. Ushazoea mazingira sasa. Kawaida. Basi sawa. Baadaye nakuomba ofisini kwangu.
Haya.
Na mazungumzo na wewe.
Haya.
Hashim.
Naam mwalimu.
Unajua nimekuita hapa na mazungumzo kidogo ya kinidhamu na wewe. Sawa? Na imani kabisa wewe ni mwanafunzi mpya, hilo nalijua. Na mpaka sasa huna hata mwezi.
Yeah.
Na umekuwa na urafiki na kijana mmoja anaitwa Lawrence. Nimebaini kwamba Lawrence ana mahusiano na binti mmoja anaitwa Paula. Na wewe umeanza kumnyatia rafiki yake Paula anaitwa binti fulani anaitwa Aika. Uongo kweli?
Lakini umefanya utafiti juu ya hili mwalimu.
Hashim, mimi ni mwalimu wa nidhamu. Natambua nidhamu ya kila mwanafunzi. Kwa hiyo swala hili sio utafiti tu, najua kila kitu. So ni onyo tu nalitoa. Mapenzi shuleni ni sababu ya kukupelekea kufukuzwa shule. Nadhani umenielewa. Unaweza kuendelea na mambo yako mengine. Sitaki kusikia tena hizo habari wala kuona. We, unakujaje kwenye ofisi yangu hujachomekea? Chomekea shati. Na hauna mkanda. Hivi huko mtaani kwenu mkanda una bei gani? Njoo nikupe hela hapa ukanunue.
2500 mwalimu.
2000.
Na 500.
Kama hizi nyua. Nyingine watakuwa na hiyo 500 utapewa hata na kakako huko mtaani.
Asante.
Hakikisha kesho nyumbani na mkanda. Sawa? Nisione hizo tabia.
Habari ya asubuhi wanafunzi wa kidato cha sita. Nipende kuwapongeza, mmeendelea kuwa vizuri sana mkiwazidi kwa mbali wanafunzi wa kidato cha sita HKL. Ninyi HGK mpo vizuri sana. Nipende kutoa utangulizi wa mada ambayo tutajifunza kuanzia kesho. Tutaingia mada ambayo ni mada ya pili, na katika uhakiki wa kazi za fasihi andishi tutaanza na riwaya. Na riwaya yetu pendwa nzuri ambayo tutaanza nayo ni riwaya inayoitwa Vuta Nikuvute. Sawa? Wale sasa wanaopenda riwaya tunaanza kudadavua masuala ya riwaya. Kirudi, naomba utulie na rafiki yako tafadhali. Ukae vizuri kama mwanafunzi. Naam, hii riwaya yetu ya Vuta Nikuvute imeandikwa na mwandishi mahiri sana, anaitwa Shafi Adam Shafi.
Kwa wale ambao hamjabahatika kuisoma, sawa. Riwaya hii imechezwa katika mandhari ya Kitanzania, hasa katika visiwa vya Zanzibar. Naomba sasa ukapitie ili kesho tunapokuja kufanya uhakiki pamoja uwe na angalau idea ya kile ambacho tunakwenda kujifunza. Natumai hamtoniangusha.
Ndio.
Aika.
Yes sir.
Sama, naomba tuonane ofisini mara moja. Haya, asante. Haya.
Aika mambo.
Poa vipi?
Naona huko maeneo ya kantini hapa. Okay. Nataka nikutoe ofa kidogo.
Ashim, wewe utaweza kunigarantia kweli mimi?
Sasa binti mrembo kama wewe nashindwa vipi sasa?
Mwana kutania. Mimi nishamaliza kula, labda unichukulie tu maji.
Oh. Okay. Kuna hela kidogo hapa.
Oh. Asante.
Aya.
Aya, nashukuru.
Aya. Napenda mpaka hapa.
Kwa hiyo subiri nakuja sasa hivi, sawa?
Basi wai.
Haya. Mambo.
Safi.
Vipi?
Safi tu.
Kwa hiyo
Hebu sasa njoo pembeni sasa si tuzungumze.
naomba hela.
Sasa mimi si nilijua ile hela niliyokupa ni ya wiki nzima.
Wiki nzima kivipi? Hem, nipe hela mimi niondoke. Fanya haraka.
Wewe hujui kama sasa hivi sisi hali ni ngumu maisha ya wanafunzi.
Sitaki kuelewa. Hali ngumu kivipi? Kwa hiyo mimi nategemea naishije?
Sasa mama, kelele sasa sisi unapiga kelele.
Maneno mengi ya nini? Naomba hela niondoke.
Kuna hela hapa sisi ni ya jamaa. Basi utoe shilingi sisi ni 2000 sasa afu nirudishie change.
2000? Niko na marafiki zangu, mimi sitaki kujua, imeisha hiyo.
Sasa hela hiyo hela sasa sio yangu.
Yaani hapa hamna hela inarudi. Nimeshamaliza. Asante.
Haya, basi sawa.
Au si unanipenda sababu ya hizi si ni allowance.
Hamna, nakupenda. Haya, kwaheri.
Haya. Basi sawa sasa. Sisi ni tuondoke.
Eti umevunjwa goti mwanangu, naona.
Ile sio si ni kuvunjwa goti. Wewe ndio unatakiwa si ujifunze kama mimi vitu unavyovifanya.
Lawrence, unateswa sana na mapenzi rafiki yangu.
Hiyo sio kuteswa, sina mapenzi, maana watoto wazuri kama hao sisi sijui Paula, Aika wanahitaji si ni vitu kama hivyo. Wewe unafikiri usipowapa vitu kama hivyo watakuelewa? Hata sisi ni kwa Aika utasubiri sana.
Mimi Aika nitampata tu.
Utampata, sisi utabaki kusikilizia hiyo. Basi hiyo si nonsense hiyo. Inatakiwa si ujifunze. Hebu kwanza nipe ile notebook ya nilikuwa naandikia sawali zangu.
Sasa hapa sijaja nao, labda tu ngoja nikufuatie kabisa mwanangu.
Sasa.
Sikilizia basi mwanangu, chapu tu.
Imeisha. Ndio hivyo mimi ninavyokuambia sasa, inabidi sasa ujifunze kutokana na kina Lawrence sisi ni vitu wanavyovifanya.
Basi poa. Unavunjwa goti sana.
Good afternoon, how are you? We are fine. Okay, sit down. Yeah. Kiukweli mnaridhisha. Kwanza mmependeza, utulivu ni wa kutosha. Nimeangalia pale nikaona mmetulia kama wanafunzi kweli kweli. Tujipigie makofi kidogo. Nadhani Wote wanafunzi tunafahamu kwamba wiki hii ni wiki ya mitihani. Kwa hiyo kulingana na mambo ya hapa na pale, nimepewa kidogo mamlaka kuja kuwapa taarifa kwamba mitihani hii ya muhula wa pili tutaanza wiki ijayo. Kwa hiyo tujiandae, lakini kitu kingine, matokeo mtakayoyapata hata wao watafarijika kuona kumbe mwanangu anasoma na ana jitihada. Kwa hiyo tusiangushe wazazi, tujitahidi. Matokeo mtakayoyapata mzazi akiyaona yanaridhisha, hii ndio mzazi unampa hamasa. Nadhani sikuwa na mengi sana. Mimi nadhani sina mengi, niwaache mjisomee, lakini Aika, nilikuwa nakuomba kidogo, nilikuwa natoka. Jamani, mjisomee. Aika, nadhani mitihani sasa umesikia nimeitangaza pale. Sasa ni time yako kuchagua upande ulio sahihi. Na ukichagua upande sahihi, mimi nitahakikisha ufaulu wako unakuwa juu kiasi kwamba ufaulu wako utapendeza hata kwa wazazi.
Umemaliza?
Bado sijamaliza, ila nahitaji kujua, je, upo katika level gani? Mimi nitakufanya ufike sehemu ambayo kufika.
Kwani toka nimeanza mtihani primary ushawahi kunisaidia mtihani hata mmoja wewe? Sinafanya mwenyewe na ninafaulu kama kawaida, na hii nitapambana nao hivyo hivyo.
Ni sawa, siwezi kukusaidia, lakini siwezi jua huko ulikopita. Ulikutana na vitu vingapi, ulifaulu vipi? So hayo yaliyopita. Ndio maana nasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Unajua mimi nakupenda sana eh? Na nahitaji kukutengenezea maisha bora. Aika, mbona uelewi?
Mwalimu, hivi una kazi ya kufanya? Unajua mwalimu, naomba uniheshimu, tuheshimiane kabisa na sitaki mazoea nawe saa. Chunga adabu yako.
Mimi ndo discipline. Unanichukuliaje? Mimi nasemaje, nitakupata tu. Hawa wanawake wazuri ni kwetu tumeumbiwa. Hata kuroga nitaroga.
Aika, hebu amka uende shule. Hivi mpaka sasa hivi umelala, kinachokulaza ni nini hapa?
Nipo najiandaa mama.
Unajiandaa kitu gani? Hebu toka huko uende shule, mimi usiniuzi saa hizi hapa. Sijui hata nikufanye nini wewe mtoto wewe. Mwangalie vile.
Mama Aika,
Beme wangu.
mbona unamfokea mtoto namna hiyo?
Yaani mtu siku hizi hataki kwenda shule, tangu nilipomwamsha mpaka saa hizi bado hajaenda shule. Amekaa tu humo ndani. Yaani ndio maana hata ufaulu wake siku hizi unashuka.
Au ndio malezi yenu akina mama. Kila siku mimi nakwambia mlee vizuri huyu mtoto, lakini hutaki kunielewa. Hebu nipe simu yangu kwanza, nimesahau humo ndani. Ameenda kazini.
Mume wangu, chai iko tayari.
No. Hapana, chai siwezi nikanywa saizi kwa sababu nimechelewa.
Sawa, kazi njema mume wangu.
Asante.
Umeona sasa? Yaani inaonekana mimi nakulea malezi mabaya kwa baba yako. Unajua mtoto siku hizi umeshanishinda. Hebu amka hapo uende shule. Hebu sababisha babako ananiangalia mimi kwa hasira tu.
Aika mwanangu,
Abe mama.
unakumbuka kesho birthday yako?
Ndio mama.
Ila unajua ufaulu wako umeshuka sana sasa hivi.
Mimi naona usimlaumu sana mtoto, kwa sababu hizi shule sasa hivi hata walimu wenyewe hawaeleweki. Kwa hiyo ukamlaumu mtoto, kumbe mtoto ana bidii zake tu. Kwa hiyo naona kama baba mtu, itabidi tu mimi nimhamishe hiyo shule ili tuone maendeleo ya shule nyingine.
Niko pamoja na wewe mume wangu katika kumhamisha shule.
Au kwa shule kuna matatizo.
Hapana baba, hamna changamoto yoyote. Sema kuna mambo tu madogo madogo.
Aika, unatakiwa kusoma. Sina urithi mwingine wa kukupa zaidi ya elimu.
Kwa hiyo naona nikuhamishe tu hiyo shule ili tuangalie shule nyingine.
Sawa baba, mimi nimewaelewa wazazi wangu. Na ahadi nitakuwa makini.
Sawa, kusikia mama watoto.
Kazania elimu.
Sasa si leo ndo ile siku yenyewe si ni ya birthday ya Aika. Sasa tangia tu sisi ni siku ile umenipa taarifa si ya mwaliko si ni wa birthday.
Mimi nilitumia njia si ni mbadala.
Umeandaa njia gani mbadala mwanangu?
Ndo si ni utulie sasa nikupe hiyo njia. Sasa njia ya kwanza niliyoifanya si nilitafuta Bluetooth. Sasa sisi niyo Bluetooth itafanya si ni mambo fulani.
Kwenye Bluetooth hapo tuna inakuwaje yani?
Ndo tulie, sisi bado naendelea kukufungukia. Njia ya pili nitaweka mimi si ni salio la kutosha kwenye simu yangu. Kwa hiyo Bluetooth ile sisi nitakupa wewe simu yako tu si nihakikishe iwe iko si ni full charge, alafu iwe sisi ni online. Mimi nakupigia, nikishakupigia tunaanza sasa kuwa na kuboost pale sisi unapopeleza pointi. Mimi sisi nakupa pointi 3 mjumba.
Wewe. Uko vizuri sana Lawrence.
Sasa sisi na Bluetooth yenyewe. Yeah. Unaona?
Ah.
Sasa sisi wanakwambia kazi ni kwako.
Hapa hivi.
Alafu sasa pale yeye atakuwa anahisi wewe sisi unasikiliza mziki, kumbe wewe sisi ni unapokea madini kutoka sisi ni kwa Lawrence.
Wewe.
Sisi ni ushindwe mwenyewe. Haina noma sasa mwanangu. Au sio? Sisi tukajiandae nadhani.
Oh baby, mambo ni sambamba, umiza roho mashila wadu, hiyo mikogo navyobamba, joto la roho wanipa tabu, sipopendwa nawe tapendwa na nani?
Karibuni wageni wetu waalikwa. Napenda kuwakaribisha katika sherehe ya binti wetu mpendwa Aika.
Asante.
Ningependa nimwachie MC aendelee.
Ya, asante mama. Sasa mabibi na mabwana, wageni waalikwa, tunaomba tumsimamishe aliyetukusanya hapa, mwenye sherehe, birthday girl, kwa ajili ya utambulisho. Ndio taratibu kidogo, wakati wa utambulisho, ukiwa unatambulisho utakuja kupata na keki yako hapa. Makofi akiwa ananyanyuka jamani, birthday girl.
Asante MC. Kwanza kabisa napenda kuwakaribisha marafiki zangu, karibuni mjisikie kama mpo nyumbani. Kwanza kabisa ningeanza kutambulisha wazazi wangu. Huyu hapa ni babangu mzazi, naomba simama wapungie mkono. Upande wangu wa kulia ni mamangu kipenzi, mamangu mzazi. Pia upande wangu mwingine kuna kakaangu kipenzi, naomba simama wapungie mkono. Kwa pembeni yangu hapa kuna babangu mdogo ambaye ni babake Ashim, naomba simama apungie mkono. Pia nitamlisha keki. Pia pembeni kuna mamangu mdogo, pia ni mamake Ashim, naomba simama apungie mkono. Pia nitamlisha keki. Kwa pembeni yangu hapo nitaenda kumkaribisha rafiki yangu kipenzi Paula, naomba aje mbele nimlishe keki. Pia nitaenda kumkaribisha rafiki yangu kipenzi John, naomba apite mbele nimlishe keki. Pia nitaenda kumkaribisha Ashim apite mbele, rafiki yangu mwanafunzi mwenzangu, tunasoma wote, aje nimlishe keki. Pia kwa pembeni yake kuna rafiki yake Ashim ambaye pia ni rafiki yangu mwanafunzi mwenzetu, tuko naye pale shuleni. Lawrence, naomba apite mbele nimlishe keki. Kwa pembeni yake pia ni rafiki yake na Ashim. That's naomba apite mbele nimlishe keki. Warida, naomba apite mbele nimlishe keki.
Kwa pembeni kuna rafiki yangu Kirui, mwanafunzi mwenzetu, naomba apite mbele nimlishe keki. Kwa pembeni kuna rafiki yake na Kirui, naomba apite mbele nimlishe keki. Pia kabisa nitapenda kumkaribisha rafiki yake na kakangu, pia naye ni kakangu anaitwa Jizo, naomba apite mbele nimlishe keki. Pia napenda kuishia MC, naomba apite mbele nimlishe keki. Asanteni, ningependa kumkaribisha MC aendelee na mengine. Karibuni na mjisikie mpo nyumbani.
Asante. Sasa shughuli ya utambulisho naona imekwisha. Baba, ningependa kumkaribisha sasa baba mzazi kwa ajili ya kutoa wosia kwa mtoto wake. Karibu baba. Jamani, makofi baba akiwa ananyoka.
Nashukuru sana kwa kufika hapa kwenye birthday ya mwanangu. Nataka kumwachia usia mwanangu ili aweze kuishikilia shule. Soma sana ili upate elimu ya kutosha. Ndio usia wangu. Asante sana.
Ya, sasa mabibi na mabwana, wakati tunasubiria ratiba ya chakula, tungepata burudani kidogo huku ratiba ya chakula ikiwa inaikwa sawa sawa. Wageni waalikwa, naomba mjisikie jamani, amani kabisa, mjisikie mko nyumbani na tuendelee na burudani ya muziki.
Forever's not enough time to love you the way that I want. 'Cause every morning I find you, I feel the day that I don't. You say that I won't lose it, but you can't control the future. 'Cause
Dada, mimi nimekutoa pale kwa mama, kuna wifi yako naenda kumuona hapa kona.
Sawa.
Kwa hiyo narudi sasa hivi nitakukuta, sawa eh?
Kwa makini.
Haina shida.
Sawa. Mimi niko rafiki yangu Ashi.
Sawa Hashim.
Ashi. Karibu.
Asante.
Mbona unaonekana kama hauko sawa hivi?
Usijali Aika. Samahani kidogo. Najua leo ni siku yako muhimu sana. Lakini kuna kitu nataka nikwambie kama zawadi.
Kitu gani? Niambie tu, kuwa huru.
Kiukweli Aika, nakupenda sana.
Asante sana. Pia nami nakupenda, nakupenda sana. Au unazungumzia upendo gani?
Acha si ni kusita. Mwambie upendo si ni wa kimapenzi.
Wa kimapenzi.
Ashi, unajua kwa sasa bado tuna mambo mengi sana ya kufanya. Kumbuka bado tuna malengo yetu tunatakiwa kuyatimiza. Sikia kwambia Ashi, kama tumeandikiwa itakuwa sawa. Kwa hiyo usiwe na haraka, sawa? Baadaye endelea kuburudika.
Aika.
Baadaye, sawa, endelea kuburudika.
Aika.
Sipopendwa nawe tapendwa na nani? Please naomba nielewe, kinikubali takuita chumbani, we kwangu upo mwenyewe.
Ndio Mr. Mlawa.
Ndio.
Mimi nafikiri jukumu ulonikabidhi nimekwisha likamilisha.
Sawa sawa.
Na it was not an easy task. Haikuwa kazi rahisi.
Sawa sawa.
Na watu wanasema kidogo ili uweze kujiridhisha lazima ufanye pilot study. Kwa hiyo nilijitahidi kadri niwezavyo. Na nimepata shule moja Mbeya hapa. Inaitwa The Amazing High School. Ya hata academic excellence ya shule hiyo is of high credibility. Ya kwa mimi naamini uwezo wao na wamesema tu kesho aripoti shule.
Na ndugu yangu nashukuru sana na nafahamu kabisa kwamba hiyo ni shule ni nzuri. Kwa hiyo nadhani kesho tu Itabidi mimi nimpeleke huyu kijana shule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana sana sana.
Ah, sawa, mimi nafikiri wewe ni ndugu kwangu. Kwa hiyo hivi vitu vya kawaida tu na unajua kabisa kuna viongozi ambao wanazaliwa na ambao wanafundishwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kule ni sehemu nzuri sahihi kwake ya kufundishwa.
Na tukiwaendekeza hawa vijana wetu baadaye wataanza kutulalamikia sisi wazazi.
Hata kaburi lako linaweza ikachapwa viboko.
Kwa hiyo umenifanyia msaada mkubwa sana sana. Nashukuru sana. Na mimi sitopoteza muda. Mwanangu Eka, yule jamaa wangu aliyokuwa Mbeya amerudi. Kwa hiyo itabidi kesho asubuhi tuondoke hapa kupeleka shule Mbeya, ukasomee huko.
Baba, mbona mapema sana?
We. Hey, mapema? Yaani ukajiandae uende shule. Kama uniform zitakukuta huko huko. Niambie mapema. Mapema? Umekaa hapo unakaza kufanya mavinguvинgu yako tu, unashuka kielimu unasema mapema.
So ukifika huko mnaanza miziki yenu ya yo yo yo, soma, sababu hata kielimu umeshuka sana. Na ukirudi hapa na mipango yako hiyo ya kila siku, wewe na mama yako wote foko.
Sawa baba, usijali, nitakuwa makini.
Dada, mimi naomba ukubaliane tu na maagizo ya wazazi wanaosema, kwa sababu hata mimi mwenyewe siku hizi sikuelewi. Umeshuka sana kielimu dadangu. Kwa hiyo ukifika kule fanya vizuri. Umenielewa?
Sawa sawa kakaangu, nimekuelewa, hata usijali, nitakuwa makini.
Kwa hiyo fanya hivyo dada.
Uende ukajiandae. Unaniangalia nini hapa?
Wewe naye mama, sema tu umenichoka, hamna lolote.
Ah, nenda huko nikuone, sijui utamdekea nani.
Na utanimisi.
Ah, kwenda huko.
Dada, ukifanya vizuri nitakufanyia surprise.
Hauna lolote wewe huyo.
Sio unachekacheka na dadako mara kwa mara. Huyu sio kucheka naye. Kama anafanya makosa hata viboko unamchapa.
Hapana baba. Unajua sisi tuko wawili, tuko hiyo tusipopendana tukanuniana humu ndani, wewe mwenyewe tu tena utaanza kutushauri.
Nyie mchekecheke tu. Mimi wote hapa tutawatimua wote hapa.
Dada vipi? Mbona una mawazo?
Samahani kakaangu. Nilikuwa na ombi moja nahitaji unisaidie.
Lipi?
Kuna hapa mzigo nahitaji umfikishie Hashim.
Hashim.
Yule rafiki yangu niliokuonyesha siku ya happy birthday yangu.
Ah.
Ndio.
Sawa, haina shida.
Sawa kakaangu, asante.
Haya.
Pia kaka, kesho kichelewa kuamka unaweza ukanikuta nimeshaondoka.
Hapana, nitajitahidi. Nitajitahidi kusindikiza.
Sawa, usiku mwema basi.
Haya, nawe pia.
Poa. Ashi, unajua kwa sasa bado tuna mambo mengi sana ya kufanya. Kumbuka bado tuna malengo yetu tunatakiwa kuyatimiza. Sikia nikwambie Ashi.
Hashim mwanangu.
Mama.
Mimi natoka.
Sawa mama.
Lakini mbona nakuona kama hauko sawa?
Mimi?
Wiki sasa nakuona hauko sawa. Una tatizo gani mwanangu?
Kwa hiki kipindi tu tunakabiliwa na mitihani. Kwa hiyo mama, mimi niko sawa tu.
Jitahidi mwanangu.
Usijali mama. Mama, hivi baba yuko wapi?
Hajakuaga babako. Babako amemsindikiza mtoto wa rafiki yake shule, yule Aika.
Aika?
Haya, basi mimi natoka.
Sawa.
Halo?
Lawrence.
Hashim. Sisi ni una habari mpya. Paula si kaniambia Aika si amehamishwa shule.
Aika ame
Ndio.
Wapi?
Amehamishiwa si ni Mbeya.
Mbeya.
Alafu si ni Paula kaniambia kuna ujumbe wako kwao Aika ufate.
Odi. Odi.
Vipi?
Ah, safi.
Bali.
Ah, safi kabisa.
Unaitwa nani?
Ah, naitwa Hashim.
Ah, Shim.
Ni mwanafunzi mwenzia na Aika.
Ndio aliniambia siku ya birthday yake.
Ah, namuulizia Aika yupo?
Aika amehamishwa shule.
Ah.
Amehamia Mbeya. Ila kuna ujumbe wako
Aha.
aliniachia nikupatie. Basi ngoja nikate. Huo hapa. Karibu sana.
Asante.
Tupo.
Ah, basi sawa, mimi naenda.
Haina shida.
Ni kweli Aika binti mrembo sana. Hashim kanishinda vipi? Eti najikuta mwalimu wa discipline, eti mwalimu Jimmy. Mwalimu Jimmy kumbe utopolo mtupu. Haina noma. Aika, kapige kitabu, nimeshindwa kukupata.
Ah, wagwan.
Bro.
Wagwan.
Ah, safi kabisa.
Safari ya wapi hiyo?
Tulikuwa tunakuja nyumbani hapo.
Ah, basi si nituelekee.
Ah, usijali. Hata hapa sio mbaya sana, mazingira tu ni mazuri.
Kuna mapya gani?
Ah, mapya yapo. Nilikuwa nimeenda kwao Aika.
Wewe ujumbe gani wote?
Huyu jamaa msiri sana. Kaniambia tuje tu huyu jamaa huyu.
Sasa si tusicheki huko. Hebu tusome tuone.
Kwanza pole sana Asha. Najua nakuacha katika wakati mgumu, na unaposoma hii barua mimi tayari sipo karibu na wewe, na ile siku kumaanisha kuwa kama nimekukataa. Hapana, mimi mwenyewe binafsi nakupenda sana. Toka ile siku nilivyomsikia babako anasema kuwa unichumbie, mimi mwenyewe nilikupenda kutoka ndani ya moyo wangu, lakini ndio hivi. Mimi nakupenda sana. Nilimwogopa Mwalimu Jimmy. Tatizo alikuwa ni Mwalimu Jimmy tu Ashi, lakini mimi naondoka. Kweli Ashi, kweli tutaonana Mungu akipenda. Ni mimi Aika Mla.
Yes! Wewe, Aika amefanya mambo haya kwa ajili yangu aisee.
Ah, unajua mimi kama siamini.
Kwa ni kweli au si ndio hapa mimi nimekuona kaka.
Siamini.
Yes!
Bro, be blessed. Feel grateful.
Hey, yeah.
Aha, alafu kumbe si ndo maana hata sina Paula aliomba namba ya Hashim.
Wewe.
Itakuwa ni kwa sababu si ni ya huu mchongo huu.
Kwa Aika na namba yangu kule. Yeah! Ayo, basi sikia mara. Hiyo imekaa. Basi tuelekee nyumbani.
Haya.
Yes!
Mama Aika, nadhania mtoto wetu tumeshampeleka shule Aika.
Mume wangu.
Ndio mume wangu.
Kwa hiyo hapa sasa hivi natakiwa tuendelee na masuala ya ujenzi.
Ni kweli mume wangu. Hata hivyo yani unajua hii fence yani imeshaniboa jinsi ilivyo. Haiendani kabisa na hadhi ya nyumba.
Unaona majani sasa hivi yamejaa tu, yamejaa tu. Hivi yule fundi aliyokuwa anajenga jenga hapa yuko wapi?
Na mbona yule fundi namuona ni mzuri tu ingaje unamtia kasoro.
Kama yule fundi simtaki. Tafuta fundi mwingine kwa sababu yule naona ni mjanja mjanja tu.
Hamna mume wangu, yule fundi alikuwa yuko mzuri.
Hamna fundi mwingine?
Basi ngoja tu tutafute fundi mwingine.
Na kama sasa hivi tumekaa hapa, mwana yuko wapi?
Mi sijui, wewe mtoto wako wewe mwenyewe unamfahamu, hakai nyumbani akatulia. Kila kukicha kiguu na njia, atakuwa yuko kwa marafiki zake huko, mi sijui.
Ndio malezi yenu hayo wanawake.
Mume wangu, kila siku nakwambia kuhusu mtoto wako huyo, hutaki kunielewa. Kipindi kile haika yupo, akifanya hivi, mwanao huyo, mwanao, na wewe sasa hivi ni mwanao pia.
Hayo ndio malezi.
Mume wangu, sio malezi, lakini mara ngapi nakulalamikia kuhusu mtoto wako?
Mimi kesho naenda kazini. Nikitoka kazini uje uniambie masuala yote yanayoendelea hapa ya ujenzi huu.
Basi yaishe mume wangu, mimi nitafanya tu kila kitu.
Angalia mazingira yote sasa hivi haya machafu tupo haya.
Sipopendwa nawe tapendwa na nani? Please naomba nielewe, kinikubali takuta chumbani, we kwangu upo mwenyewe, upoko nimezama mazima. Nielewe baby, nitakukatia bima. Nielewe kibati penzi limechina. Nielewe dua zangu kwako ni uzima. Ah. Oh baby, mambo ni sambamba, umiza roho mashila wadu, hiyo mikogo navyobamba, joto la roho wanipa tabu. Sipopendwa nawe tapendwa na nani? Please naomba nielewe, kinikubali takuta chumbani, we kwangu upo mwenyewe.
Angalia hivyo sauti yake ya jijini.
Huyu jamaa kwenye simu yake yule kuna demu fulani anakuja kuchukua hela ya chai mwanangu.
Si huyu hapa mtoto mwenyewe huyu hapa alikuja akachukua hela ya chai.
Yule demu mkali. Mtoto mwenyewe hapa hivi. Hebu angalia, angalia hadhi ya mtoto. Na yeye anapokuja kuchukua chai. Ah, I see.
Anakuwa nimeizima iwasha. Hapo inapanda. Yaani ukishaweka tu mezani hata usicheze nako kazi. Yeye anakuwa ishapanda.
Oya, wanaandika barua sasa hivi.
Barua gani?
Bro. Huyu jamaa anauza sura tu hapo kwenye kamera, hana lolote. Anauza tu sura, nataka tuonekane na yeye kwenye kamera basi. Hana lolote, anauza tu sura.
Mtumishi.
Sini inasema hivi.
Sibi nichukue hapa basi kidogo afu kaintro nitumie WhatsApp.
Sawa. Sini inasema hivi.
Sawa? Kata uanze mwanzo ili kasiwe kakubwa.
Mwalimu Jimmy, nadhani umesikia mitihani niliyotangaza pale darasani.
Nichukue unachukua.
Sasa ndio upande wangu cha kufanya ushauri wako wewe
Hello. Sasa ndoa ipi ya nani wakati vani yuko hapa na wote wako huko? Nani? Kwa gari inayopita. Wote tunakimbisha njaa. Hapo sawa. Sibi, tayari hiyo umeshakata.
Ehe.
Yasiwe marefu sana.
Oye, jomba, listen to me.
Nilikuwa napita au nimesimama kabisa?
Hiyo ikansel afu uanze moja.
Tayari nikuambie ni hapa mpaka hapa.
Ndio shule ndio sini movie inavyosema.
Sasa Na daftari alikuwa nayo Abineri kipindi anatoka darasani yuko wapi?
Au uone
Kipofu huyu, sio na hiyo miwani.
Pause, pause. Mzee, unakuona?
Basi kama tusogee kwenye nyasi.
Pause. Mkiambiwa pause msiniangalie, yani mgande venye mlikuwa.
Utaratibu ni kwamba baada sasa MC ukishatoa utambulisho ukasema sasa ni muda wa burudani, pia huko wewe utachukua kakako unatoka, alafu unamuita Hashim hapo. Hashim kama Hashim, wewe utamtambulisha rafiki yako Hashim kaka yako hapo, ndipo itakuwa nafasi ya Hashim kuchukua na kwenda kuzungumza. Utaratibu nadhani ndio hivyo.
Ah, kwa hiyo anamtambulisha hapo hapo.
Watatoka kidogo. Muda wa burudani, yani ukishatajwa muda wa burudani.
Kwa hiyo kitu kikubwa hapo unatoka na kakako, si ndio?
Na watu wanakuwa sasa kila mtu na tension yake.
Wakati kila mtu na mambo yake sasa, yani burudani.
Kucheza cheza mnaashumu muziki upo. Stand by. Action.